McKennie has 1-1.
Na mtazamaji wa Kabwema TV, leo tupo jijini Mwanza katika tawi la Yanga Mkuyuni, mtaa wa Mahakamani. Lengo la kufika hapa ni kuweza kupata maoni kutoka kwa mashabiki wa Dar es Salaam Young Africa. Wanaizungumziaje swala la timu yao kuweza kutoa ubingwa wa 28? Pia wanaizungumziaje timu yao kuhusu swala linaloendelea la usajili na uchaguzi? Ungana nami Kabwema Simon.
Mimi naitwa Juma Bugozi, ni mshabiki wa Yanga Damu.
Ni kitu gani ambacho wewe umekifurahia kwa mabala mmekaa miaka 4 mkihangaika kutafuta ubingwa wa miaka 4 na wenzenu wakiwacheka? Je, ni wewe kama shabiki una lipi la kuambia mashabiki wenzako?
Mashabiki wenzangu, kwanza nawapongeza kwanza uongozi wa Yanga na wachezaji wote kwa mipango mizuri kutoka kwa viongozi, kwa sababu uongozi ndio umefanya mpaka tumefikia hapa kuchukua ubingwa, kwa sababu tumempiga mnyama mara mbili, ngao ya jamii tumemfunga, tumekuja shirikisho tumemfunga na tumemvua ubingwa wa ligi kuu.
Wenzenu tumesikia wamekuwa wakisema kwamba wao wamechoka kunyanyua makwapa, ndio maana wameamua kuachia nini Dar es Salaam Young Africa muweze kuchukua angalau hata mara moja ubingwa huu. Je, wewe unalizungumziaje hilo swala kutoka kwa mashabiki wa Simba?
Sisi ni kawaida tushagawahi kuchukua mara nne sasa, yani marudio kwetu. Tunachotengeneza Yanga mara ya kwanza, wenyewe wanajifunza kutoka kwetu sisi, na kwa sababu sisi ndio baba, wenyewe ni mwanamke tu, kwa sababu kila kitu kinatengenezwa na Yanga. Sisi tushagawahi kupata rais ambaye wa kwanza kabisa, wenyewe wana rais wa heshima. Sasa hivi tunaenda tena kwenye mabadiliko, tunapata rais anayechaguliwa na wanachama, tuweze kumpatia mtu cheo kama eti rais wa heshima. Hakunaga rais wa heshima duniani. Yaani kombe la milioni 600 waliache kweli? Sio kweli, wameshindwa, hawana kitu, wana mazee mengi pale. Yupo wao mzee Onyango, mzee Boko, mzee Kagere, mzee, wangewezaje kwa mziki wa Yanga? Watoto wadogo wadogo, yani nakwambia wanagusa tu.
Mmechukua ngao ya jamii, mmechukua ligi kuu, mnaelekea kwenye FA. Je, mnaona mkienda kuchukua na FA kwa mara nyingine?
Yaani tunachukua uhakika kwa sababu timu tunaenda kucheza nayo Coastal Union tumeifunga. Tumeenda Tanga tumepiga goli mbili, tumekuja Dar es Salaam tumepiga goli tatu. Hapo haishindikani, hapo wanapigwa goli tatu tena.
Kuna maneno ambayo wanasema kwamba kwenye mchezo wa juzi ambao mlifanikiwa kushinda kwamba Coastal Union walionekana kuwa bora, ila wanahisi kwamba mkienda mkoani jijini Arusha wana uwezo wa kwenda kuwafunga. Je, unakubaliana na hiyo swala?
Sisi tuna kocha msomi. Yaani kocha msomi haina shida, hao ni watoto. Juma Mgunda nini? Alishindwa timu, akakalizwa pembeni, amerudishiwa mara ya pili. Atamfungaje timu? Sisi hatujapoteza mchezo yoyote. Simba wanasajili sasa hivi kwa mwemko, wamekosa kila kitu. Ndio maana ili wanaridhisha washabiki wao, wasajili hao. Sisi tunachukua vifaa bana.
Lakini unakubaliana na washabiki wanaosema kwamba Kambole mmeuzia mbuzi kwenye gunia?
Sio kweli. Yuko kwenye mpango wa kocha, lakini wenyewe wamesajili mchezaji asiokuwa kwa mpango wa kocha, wanareta reta tu, wameuziwa mbuzi kwenye gunia. Je, kocha akifika leo waambia hayuko kwenye mpango wake, watampeleka wapi?
Wanasema hivi kwamba wananchi mmezoea kuokota wachezaji ambao wameacha na timu nyingine, ndio maana hata Lazaro Kambole mmesubiria mkataba uishe ndio mmemchukua.
Tanzania hakuna klabu ishawahi kushindwa kwa Yanga kama inamtaka mchezaji. Mbuyu Twite tulichukua kwao. Tulichukua Mbuyu Twite kwao, Nyonzima tumechukua kwao. Sisi hatushindi, tunavunja mikataba, wenyewe ndio wanaokota okota tu. Morrison walidandia. Sasa sisi wana Yanga hatunaga shida, tunavunja mikataba. Sio tuokote kama yeye Firi ni nani? Yule ni mchezaji wa kiwango, tunamchukua kama kawaida. Mchezaji ni mchezaji, sisi tunataka mchezaji, anakuja kufanya kazi.
Unahisi ni kitu gani Morrison ataongeza akija kwenye kikosi chenu?
Ataongeza tu kama kawaida, ni mchezaji kama wachezaji wengine. Akifika pale atacheza kama wachezaji wengine, kwa sababu Morrison hawezi akacheza kama yeye. Unajua kuanzia mfumo wa nchi hii unaanza. Mwalimu Nyerere alichukua urais na miaka 23. Na sisi kumpatia yule kijana kuwa rais pale, yani ni safi kabisa, ndio wakati wake wa vijana, sio wazee. Wazee wako kule Simba bana. Sisi Yanga tuna wazee. Sasa ngoja nikwambie, Yanga ni taasisi, ni klabu, haiwezi kaushwa na mtu mmoja. Kwa sababu Simba kama Simba timu ni ya mtu mmoja, timu ni ya Mo, uwanja Mo Arena, lakini sisi Yanga ni timu ya wanachama. Tuna uamuzi sisi wenyewe. Sio GSM wameamua, ni wanachama wameamua tuingie kwenye mabadiliko.
Has 1-1.